Sababa mbona chakula kietio Zaituni saa zote masaa yote hayo ndo kuchukua chakula mando ndo baba.
Ya huna uvumilivu, funge Ramadhani.
Funga uvumilivu gani baba, naye sitakwenda makazini bwana, tukatafute wewe baba bwana.
Kuwa na subra bana.
Ufanya nini huko ndani saa zote hizo ndo kupika
Santa.
Maana kila saa apenda kunichochea tu kwa
chai tu?
Santa Zaituni mwanangu.
baba.
Chochea gani? Fanya haraka haraka, watu watakwenda makazini. Kikombe mkiwa na kimoya.
Akatuwe kikombe na chakula. Huyo nacho sasa.
Ete chakula kwenye ile bakuli na kile kilobakia yana pia kiete hapa.
Hete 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 Zaituni.
Watu wasitupe chakula. Isirafu tu, tutachukua chakula tupike tu za chakula kisha zenda zikatupwe. Tutakula bario na utakula hizi.
Hata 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 hata.
Gani baba, ndazi nishishie mimi. Fanya nini huko kuchukua kikombe tu na kuleta chakula bwana. Sitambo mere ndo nikachukua mwenyewe bwana. Ndazi nishishie nitakutoka.
Taratibu, taratibu Mbaramadi na wayua we na Zaituni.
Halo.
Halo.
Vipi mama, mpaka sasa mbona sikuelewi?
Nitakuja, nishakwambia nitakuja, nisubiri hapo hapo.
Utakuja saa ngapi mama bana? Mimi nakungoja sasa.
Nitakuja, sio mjua mkakangu venye ni mkorofi.
Kakakuwa na nini na
Akusubiria hapo hapo Zaituni. Zaituni nani wazungumza naye? Usikate hiyo simu na usikate. Ete hiyo simu. Ete hiyo simu.
Lakini mbona tupenda kuchunguza na maisha, wewe una simu yako?
Ati nini? Na simu yangu, ete hiyo simu wewe mbona? Na simu yangu. Halo. Mbona amekata kama mwanamume eh? Dan nani? Ah. Zaituni wewe ufanya mambo haya?
Kumekucha, kumekucha.
Wewe utakimbia kwa kweli wewe leo.
Baba, mbona unanifanyia hivyo?
Ha, kunani? Ha?
Yaani baba
Anipiga.
Eh.
hutoamini, yani kikwambia hutoamini baba, ni leo huyu kusoma tu baba.
Kunani?
Yaani Zaituni una mpenzi, Zaituni una mpenzi.
Mpenzi? Zaituni hana mambo hayo kabisa.
Singizia
Baba wewe kweli usiloliua baba, kweli usiloliua.
Zaituni mkweli maneno haya?
Zaituni ana mpenzi baba, ameshika na simu na message zake ni hizi hapa.
Hana mpenzi, hana mambo
Mambo
baba, ajua tena wanipendi, mimi najua
hayo Zaituni kabisa. Vipi Bwana
baba simpendi
yasingizia.
Madhi nduyo huyo msingizia mambo namna hivyo?
hiye na ndugu yangu huyo baba. Mimi nakwambia ameshika na simu hii ni hapa babangu.
Simu ina nini sielewi mimi.
Huyu ikusoma babangu, angalia emoji, sitambui emoji hizo za lavu lavu.
Zibonzo hizi.
Ha? Baba, yani Zaituni atakutuaibisha sisi huyo.
Hana mambo hayo nawe fikra zako tu. Kwani umeona akifanya nini?
Mwongo huyo.
Saa zote wewe chakula tu tumekungoja saa ngapi kwenda, kumbe wewe uzungumza na baradhuli lake huko.
Angalia nyama za kulia. Nenda katuke kirori Zaituni.
Ah.
Katuke kirori tuwe tule.
Ni.
Mwata nenda katuke kirori bana.
Ngoja mimi nikachukue wali huko ndani mwanzo.
Nenda nenda Zaituni bana. Pole mwanangu. Vijana hawa watanikondesha. Tena pressure na sukari.
Kula ketizia hiki bario lingeoza hii. Chakula haya sasa tusubiri kwa kirori kama chakula.
Subiri kirori hiko. Kisahani kiwapi?
Mimi sitokubali baba kumwona ndugu yangu huharibika, sitokubali. Mimi nitantandika.
Mtu hufanya mambo kwa mipango bana.
Sifanyi mambo baba, mimi nimeshuhudia mwenyewe. Saa zote yuko ndani huko, kumbe yeye rafiki gani?
Si uzungumza na marafiki zake pengine.
Mimi sitaki mambo hayo baba, mimi nitapambana naye. Mama alikuwa akiniambia saa zote chunga na Zaituni, chunga na Zaituni, na hayo ameyaona, mmeyaona hayo baba.
Mungu amrahamu.
Wewe nitendekeze tu hilo, ni usiku wa giza babangu, ni usiku wa giza usilolijua.
Zaituni tuko naye kila siku bana. Atafanya yeye mambo hayo?
Naye na ete iko kirori masaa sasa, tusubiri hapo.
Atakuwa yao sasa.
Bado nikawa nitaula na chai mimi.
Mama una nini? Mbona walia? Una nini? Mbona walia? Unafanywa nini?
Mimi nakwambia yule ndugu yangu aliniona pale tukiongea na simu akanipiga kofi.
Ndugu yako mimi nakwambia siku zote niachie mimi nimalizane naye, wewe hutaki. Ana nini kwani ndugu yako? Ha? Mimi nimfuate saizi. Mimi simuogopi. Ana nini ndugu yako? Ha?
Usimfuate, ajua ndo taniletea shida na babangu.
Ah, mimi namfuata.
Si.
Asio kupigia nini?
Anipiga kofi pale sasa ilikuwa tuongea na simu.
Asilete hizo ndugu yako na. Kwani yeye nani huyo ndugu yako? Ha? Nani? Sasa usilie mama, sawa? Usilie. Sawa. Pole. Sawa. Usilie mama.
Ah, baba mambo namna nini? Bali umenuka kumalizika ona. Hayaya tu Zaituni endeme moyo hayaya.
Ah jamani. Aye jamani, aye aye, salamu alaikum.
Musalam.
Salam, salamu alaikum.
Ya salam salam, hamu yambo hapa.
Karibu baba tule.
Mahulan.
Asante asante asante.
Karibu baba.
Subhani.
Mzee namna gani habib?
Karibu pija bario bana.
Salam, asante mzee wangu. Bario nalo kwa asubuhi na raha yake.
Karibu chai baba.
Asubuhi raha yake bario. Kirori kiao.
Lakini mzee asante asante asante. Mmenchuma nani kirori?
Huyu mwanangu Zaituni.
Alhamdulillah, mame dunia.
Salama.
Tumenuka kumaliza Zaituni hayaya.
Jamani mzee baba Kimboramadi, mimi nimekuwa huu ujio wako.
Aha.
Hili guu lako wewe. Kwa yale nilokwenda kuyaona kule ndiani mimi.
Salama.
Usipouziba ufa utaujenga ukuta.
Ya nini tena?
Mwanu kuna zibarobaro, simamisha kuna zibarobaro zitoto.
Zaituni.
Zaituni sizui mimi ni mtu mzima ti.
Nenda, nenda mara moja. Uko hapa.
Nini?
Mimi sinzulii, ninzulie kwa jambo lipi na mimi nina vijana kama wako.
Sasa
Hela nenda Mbwana Madi, nenda.
Tena haya hukwambia nzee.
sikungoja mando ndio wapi?
Fanya bidii upesi. Kama kuna uwezekano wa kumuozesha mwana kabla hapa huyaanza kupata mengine ambayo kwamba hukuyatarajia.
Zaituni yana kitoto hiki.
Yana kitoto wewe na hutaki na kusikia maneno ukiambiwa mtu mzima.
Ustadhi. Ustadhi, yao unaambia Zaituni uko na mwanamume?
Naenda ukayaone kwa macho yako kama mimi huzua.
Wapi uko naambia?
Ndio
Hela keti keti Mbwana Madi.
Nikatie baba, siketi tena mimi wala chakula sitaki, angalia baba, mimi ndio kumuonesha.
hela tu angalia siazita. Haya mimi sikuya kueta zita. Mimi nimekuya kueta mutafute suluhu.
Ngoja bana, kwani walikuwa wakifanya nini huko?
Hakuna suluhu, hakuna swalihu bwana, zikia
Kupapasana, kupapasana,
Hela kamuite nduyo.
suluhu na ndio kutoka sasa ya.
Kamuite nduyo.
kupapasana, upapasana, upapasana.
Zaituni wangu.
Mwanamke na mwanamume kupapasana mpaka matavu nini?
Haona alokuwa tena balaa.
Sasa nzee wewe, Mungu amekupa hizi ni amana kwa Mungu. Ziangalie kwa njia nzuri. Usipotukua hatua ya mapema kuwaozesha wale vijana ama kutafuta njia nyingine yote ya sawa sawa, utakuwa kile kikuja kile kitu cha mfumo jima.
Asante sana bwana, umeniletea ujumbe muhimu sana, na mimi nitaufanyia kazi.
Haya. Amina inshallah. Asante ndugu yangu, asante ndugu yangu.
Hana.
Asante.
Kila siku mimi humwambia baba.
Nakwambia ndugu yako nitakuja kumfanyia siku moja. Unafikiri mimi naogopa?
Zaituni, mwate wewe. Mwate hapa. We, hiki ndo kirori. Hiki ndo kirori. Ela pita huku. Kuja huku. Na kichwa chake kitakuwa halali yangu na ataiua yeo. Wewe Zaituni yeo ndo atakipata pata siku hiyo babake Mbwana Madi, usiniambie lolote.